Simba anakwenda kufanyaje? Kutimia. Inshallah. Wana Simba tukisimama kwa umoja wetu, tukiendelea kuisupport timu yetu, spirit ya upambanaji wa Simba, technical bench, naamini kuna jambo kubwa Simba inakwenda kulitengeneza.
Alama 9 kwenye michezo mitatu, mabao ya kufunga 9, clean sheet 3. Hii inatoa tafsiri ya msimu gani kwa Simba SC msimu?
Hii tafsiri kwa timu ambazo zinashiriki kwenye ligi ya NBC, mnyama ana jambo lake mwaka huu. Mnyama anahitaji kuwa bingwa mwaka huu. Sasa hizi ni salamu. Watu ambao tunakutana nao wakae tayari, wajiandae kuona namna ambavyo mipango ya Simba inakwenda kufanyaje, inakwenda kutimia. Tuna pointi 9, tunatoka zetu hapa tunaelekea Dodoma inshallah. Kwa umoja uliokuwepo, support tunakwenda kutoka kwa wachezaji wetu, spirit ya upambanaji, pia tunakwenda kuchukua pointi 3 hapo Dodoma. Tuliposema ubaya ubwela, si neno tu ambalo tuliamua kulitumia kwa sababu watu wafurahi katika masikio yao. Ni neno ambalo linaendana kwa vitendo, vitendo vinaonekana, lakini mwisho wa siku Simba anakwenda kuwa bingwa wa NBC.
Kama inaingia utaniambia. Sawa sawa. Mara baada ya Dodoma ni mtani. Umesema ni kama vile mnatuma ujumbe. Mtani ujumbe gani ufikie mara baada ya kipigo hichi kwa Azam?
Ujumbe sio mtani. Nimesema kila timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC, unapotakiwa kuwa bingwa, maana yake kila unakutana nayo uchukue nini? Uchukue point 3. Focus ikiendelea katika mechi moja, maana yake malengo mengine yatakuwa endi kufanyaje? Kutimia. Hatuko kwa ajili ya timu moja, tuko kwa ajili ya timu ambazo zinashiriki kwenye ligi ya NBC. Tutakwenda Dodoma tarehe 4, nafikiri ratiba tutapiga na KMC, tutaangalia nani baada ya tarehe 4 anakuja. Dhamira ya Simba, nia ya Simba kurudisha ufalme wake ambao ulipotea zaidi ya miaka 3 iliyopita. Simba ni klabu kubwa. Sisi wana Simba kushiriki katika shindano la shirikisho barani Afrika si kana kwamba labda tumalizika. Yule msemo tu tumeupokea kwamba kuteleza sio kuanguka. Hadhi yetu Simba ni kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Target yetu kuona mwakani tunashiriki klabu bingwa barani Afrika. Tutashiriki vipi klabu bingwa? Maana yake lazima tuwe bingwa wa nchi, tutakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Waandishi wa habari msiwe na hofu. Waandishi wa habari msiwe na mashaka. Nendeni mkawaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla, dhamira ya Simba kuwa bingwa mwaka huu, na inshallah Simba anaendelea kuwa bingwa mwaka huu. Wako watu wanatakia mabaya, wanazungumza vitu ambavyo havistahili kuzungumzwa. Na niseme tu waandishi, na hii toeni kama ilivyo. Nendeni mkamwambie Paul Mkai wa Clown Media awe na heshima na Simba Sports. Hawezi kukaa kwenye media anawaambia Tanzania Simba anakwenda kufungwa na Azam. Ametukosea. Simba ni klabu kubwa. Lakini mimi najua na nimuombe sana bosi wa Clown awe makini. Kuna baadhi ya watu wamewaajiri kuja kuchonganyisha kati ya wasikilizaji wa Clown Media pamoja na nani? Na mashabiki wa Simba. Leo huwezi kukaa kwenye media unawaambia watu Simba anakwenda kufungwa na nani? Na Azam. Mnatukosea. Ukubwa wa Simba mmesahau.
Azam nao wamefanya investment kubwa.
Nimesema hivi, nendeni mkamwambie Paul Mkai, si nasema mimi. Kwa unasema wewe? Wewe nenda kaposti. Nasema mimi almaarufu Kisugu Ali Omari Mikoi, ukipenda ndio nani? Mkai ametukosea. Na sio Mkai tu. Kiko kikundi cha propaganda kimetengenezwa ambako kiko kwa nini? Clown Media. Tunawaambia hatuwaogopi, tutawaonyesha vidole. Wao watasema Simba itakwenda kuchukua pointi, na sisi my friends wa Simba tutawaambia kwamba mnatukosea.
Maamuzi ya mwamuzi leo umeridhika nayo?
Mimi naamini kwamba ametafsiri sheria 17 vizuri. Kama kuna mambo ambayo yalotokea kibinadamu tunamsamehe, lakini kikubwa Simba tunaangalia namna ambavyo tumechukua point 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua point 3.
Upande wa pili wanalalamika sana.
No comment. Haki siku zote, mtu wa haki huwezi kuzungumzia batili. Nisema no comment.
Kiwango cha Leonel Ateba.
Mchezaji mzuri, na ndio maana akawa kwenye klabu ya Simba. Sio Ateba tu. Kila mchezaji ambaye anakuwa ndani ya Simba unajua ni nini? Ni mchezaji bora. Na ndio maana management ya Simba imekwenda kumfanyaje? Wamekwenda kumsajili. Leo wanamzungumzia Ateba, unaona mchezaji bora, si ndio? Waliopewa dhamana kutoa tunzo, nani wamempa tunzo? Mwandishi, nani kapewa tunzo? Sema Musa Kamara au sema Moses.
Kisugu we. Kisugu baba, waambie Kisugu baba.
Unapokwenda kuzungumzia Musa, nenda kasome vizuri kitabu cha Nabii Musa ni mtu wa namna gani. Musa Kamara, kuna goalkeeper duniani alikuwa anaitwa Oliver Kahn, na mikono mingapi alikuwa? 100 eh? Sasa kwenye 100 chukua na 80 ongeza na kwa 100 na ngapi?
180.
Mwamba mechi 3 clean sheet.
Clean sheet tatu. Mama mai. Hairuhusiwi.
Mechi 3 clean sheet.
Ubaya huo.
Hii ni jambo jema kwetu. Niwaambie mashabiki wa Simba, haswa wa Zanzibar, niwapongeze sana, wana mahaba makubwa juu ya timu yao.
Sana. Sana.
Wako vishakunaku walikuja kucheza hapa, wako vishatamtaa walikuja kucheza hapa.
Hakika. Wamekuja kufagia uwanja.
New Amaan Complex haijajaa hii.
Geti uwanja bure. Wamekuja kufagia uwanja.